Another records for Kanye West. Hii ni baada ya kufikisha idadi ya tuzo za Grammy 24 akiifikia rekodi ya Jay-Z ambaye yeye ndiye alikuwa anaongoza kwa kuwa rapa mwenye tuzo nyingi zaidi za Grammy duniani. Usiku kuamkia leo, namaanisha April 4, 2022, huko nchini Marekani kumefanyika utoaji wa tuzo za Grammy na mastaa mbalimbali wameweza kuibuka kidedea katika tuzo hizo. Na rekodi kubwa ambayo ameiset ni kwamba Kanye West amefikia idadi ya tuzo 24, ambapo jana ameshinda tuzo ya Best Melodic Rap Performance kupitia wimbo wake wa Hurricane, lakini pia ameshinda tuzo ya wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wake wa Jail. Nikujuze tu kwamba ushindi huo wa Kanye West umefanya kufikisha idadi ya tuzo 24 akiifikia rekodi ya Jay-Z ambaye naye ana tuzo 24. Kwa mara ya kwanza Kanye West alitajwa katika tuzo hizo za Grammy mwaka 2005 na kufanikiwa kushinda tuzo yake ya kwanza, ambapo albamu bora ya rap kupitia albamu yake ya College Dropout ndio ilikuwa tuzo ya kwanza kuchukua, lakini pia alishinda tuzo ya wimbo bora wa rap kupitia wimbo wake wa Jesus Walk na wimbo bora wa R&B kupitia wimbo wake wa You Don't Know My Name. So hiko ndo kikubwa bwana ambacho kimejiri usiku wa jana kwenye tuzo za Grammy, lakini kubwa zaidi, machozi na damu yametoka kwa Wanigeria baada ya Wizkid kukosa tuzo zote mbili ambazo walikuwa na asilimia kubwa sana za kuweza kushinda katika tuzo hizo, jambo ambalo limewadisappoint sana wa Nigeria na wengine wakiomba mwaka unaofuata basi tuzo za Grammy kuwa kuna kipengele cha Afrobeat kama vile ambavyo Billboard wamefanya, na kwa sababu wanaona kama vile wamehujumiwa, kwa sababu Wizkid alikuwa anastahili kushinda tuzo hizo za Grammy usiku wa jana, lakini ametoka patupu. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.